Bakoze ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, kandi ndabaramutse nongere kandi ndabaha ikaze bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nk'uko mubizi, umugambi ni wa wundi nyene, abalejande biyemeje kuza bafasha abalejande bagenzi babo n'abalejande baba hanze y'igihugu, tuvuge ko aba balejande baba diaspora biyemeje kuzohora bafasha abalejande cyangwa abakinyi ba kera bakiniye mu migwi itandukanye hano iwacu. Ubona yuko ubu nimba ubuzima bubagoye, ugasanga barabitayeho, bagiye kubaha kubagurira ibikoresho kugira babashe kubyitwaramo neza cyangwa kwifashisha, ndetse no gufasha imiryango yabo. Nuko rero nkuko uno munsi rero ni umugambi tubafashe, umugambi tubafashe murawuzi, nkuko mubizi ni wa mugambi nyene twiyemeje wo kuvuga tubafashe tubakure mu bukene. Abo ni bande? N'abakinyi bakera bakoze amateka mu migwi itandukanye. Naam, ndiyo hivyo sasa, tayari tumesha wasili hapa. Hapa ni Bwiza, barabara ya 10, lakini unaona kwamba nyie peke mnaona kwamba ni sehemu ambapo ni ofisi ambayo ya kutengenezea milango ya mbao, aidha madirisha, ukitizama pia kabati mbalimbali. Tayari tumeshawasili hapa, akiwa tayari mkimuona Captain Ali, lakini upande mwingine nikimuona Chui, wakimuita Magumu, lakini upande mwingine akiwa na rafiki yake pia ambao wanakwenda kufanya naye kazi. Captain Ali, salamu alaikum.
Walaikum salamu.
Naam, Captain Ali, vipi hali leo? Tayari kampeni, msemo wenu wa kusema kwamba tuwasaidie unaendelea baada ya Walimeli kuweza kumsapoti, baada ya kuweza kumsapoti Walimeli na kuweza kumnunulia vifao, akaweza kufanya sudire. Leo tayari mmefika kwa Chui Magumu. Vipi, ilikuwa vipi? Kwa nini ilikuwaje muweze kumfikiria Magumu Chui?
Kama gisi umezungumza, walejante wenyewe wako Ulaya, wa ndugu zetu walijikubalisha kuwa watazidisha kuwasaidia walejante wa Burundi wenyewe walicheza nao mpira, walijikubalisha kuwa wataendelea kama gisi nimezungumza tangia ile wakati wa Limeli, waliniambia kama wataendelea na watazidisha nguvu ili waone kuwa walejante wa Burundi wanajiendelesha kimaisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana uliona tuko na kijana wetu Chui hapa. Chui ni legende wa zamani, alicheza mpira hapa nyuma nyuma, alicheza mpira wa Inter Star.
Ndio.
Kwa hiyo ni bahati tu walimchagua, wakaona yeye anafaa apewe huyo msaada, na Mungu amesaidia na msaada naona umefika vizuri, na nafurahishwa sana na watu wamesaidia kumsaidia Chui.
Ndio. Anafaa. Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Watu ambao wanaendelea kusaidia.
Watu wanaendelea kusaidia.
Baada ya Walimeli leo ni Chui.
Baada wa Limeli leo ni Chui, na kesho itakuwa ni ungine, na kesho kutwa itakuwa ni ungine, bali wameshajikubalisha kuwa watasaidia.
Ndio. Mwingine. Ndio. Ndio.
Na wenye mimi nataka kushukuru tu wenyewe wamesaidia, kaka yetu mkubwa Mukuna.
Ndio.
Huyu ni kaka yetu wa busara, anazungumza vizuri, alikuwa mchezaji wa zamani.
Ndio.
Kwa hiyo ni kaka yetu, lakini anasaidia sana katika fikra ya kusaidia walejante wa Burundi.
Ndio. Ndio.
Huyo namsifu sana kabisa. Pako wengine Shasha Rama, na huyo
Lakini sasa ni vizuri watu wajue historia ya hawa malegend. Malegend, watu ambao wamezaliwa mwaka 1999, mwaka 2000, 2005 mpaka mwaka 2015. Wanataka wajue hawa. Ukianza na mkubwa Mukuna, ni nani, alikuwa ni mtu gani katika mambo ya soka, alizichezea klabu zipi?
Mukuna ni kaka yetu mkubwa na busara kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Amechezea timu ya Vitalo, amechezea timu ya Fantastic. Kwa hiyo
Na alikuwa mshambuliaji au mchezaji wa nyuma?
alikuwa mchezaji kabisa katikati pale.
Ndio.
Alikuwa mchezaji mzuri sana.
Na kwa kumbukumbu zako, mwaka gani alicheza, mwaka gani katika timu ya Vita?
Kumbukumbu zangu ilikuwa mwaka wa 80 80 hivi.
Ndio.
79 80.
Ndio. Tunaenda kwa Eshasha Ramazani,
Kwa Shasha Ramazani. Shasha Ramazani yeye amecheza vizuri sana wa timu ya Vitalo,
goalkeeper wa zamani wa timu ya Vital, familia ya wakina Liongola.
familia ya Yongola, familia ya kina Tangata, Hiyo mimi naikubali kabisa.
Familia ya soka hiyo. Ndio.
Ni watoto wazuri sana. Rama ni mtoto mzuri sana na aliwahi kucheza mwekipe taifa, timu ya taifa.
Ndiyo, timu ya taifa ya Burundi.
Mimi kwa hiyo Ramazani mdogo kwangu.
Amechezea Vitalo na klabu nyingine ipi?
Amechezea Vitalo. Hata amechezea Vitalo na kenda Rwanda akacheza.
Vitalo pekee? Ndiyo. Akacheza katika timu zipi?
Naweza cheza kama sikukumbuka, naweza cheza Muapel na timu zingine tu.
Cheza kwa kiwango kikubwa sana golini pale.
Kikubwa sana, ndio.
Tunafata Wembo Adolf.
Wembo Adolf na yeye kachangia katika mada ya kuchangia kule wa legend. Huyu ni mchezaji mzuri sana.
Alikuwa anacheza nambari ngapi? Alikuwa anachezea klabu ipi?
Namba 10. Alikuwa anacheza namba 10 Burundi Sport Dynamic.
Dynamic.
Alikuwa mchezaji mzuri sana. Hata Prince Louis alicheza.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Tunakwenda kwa Umbe Locales.
Umbe wewe mwenyewe unajua kama Umbe na yeye ni mchezaji mzuri sana, machachari.
Prince Louis nafikiri machachari sana, 11.
Walikuwa wanasema machachari, namba 11. Na huyo
Cheza mguu wa kushoto au wa kulia?
wa kushoto mimi na nitafuta kusema namsifu sana kuona na yeye iko amechangia sana.
Ndio.
Iko na fikra nzuri ya kuchangia kuwasaidia wa legende wa Burundi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nampongeza sana.
Ndio. Aha, tunaenda kwa John Chris.
John Chris
Huyu pia historia yake ni kubwa sana.
ndio.
Huyu ni ameandika historia Ubelgiji siku zinazokwisha, akiwa ndio Mrundi tuseme kwamba aliweza kutengeneza kinywaji aiza bia, ikawa inaitwa bia yake ikawa inaitwa Red Flow Bio, ndio ambayo iliweza kuchukua nafasi nzuri sana mwaka 2021 Ubelgiji. John Chris aliweza kupewa pia akapewa medali ya dhahabu kwa ajili ya kutengeneza kinywaji. Kuwa Mrundi alafu unatengeneza kinywaji chako kinakuwa vinywaji vingi ambao vina uwezo mkubwa nchi ya watu aidha duniani kote, si kitu chepesi.
Hizo zote ni sifa zake kabisa.
Ndiyo.
Huyu John Chris ni ananiita mimi mjomba. Na imani kubwa na ni mtu ana roho nzuri tu.
Ndiyo.
Na yeye alikuwa mchezaji wa muda kidogo tu. Alicheza kidogo kwa ajili ya masomo, akawa ametoka mambo ya mpira, lakini anapenda wachezaji sana.
Kwa ajili ya masomo akawa amejielekeza huko nje. Ndiyo. Ndiyo.
Ananiita mjomba na yeye anapenda kusaidia vitu kama hivi, na alisema ataendelea kusaidia kama kusupport ma legend wenyewe wametesekea soka ya Burundi.
Ndiyo. Ndiyo. Ataendelea kusapoti ma legend ambao wameitesekea soka ya Burundi.
Kwa hiyo John Chris nampa pongezi na yeye.
Tunakwenda kwa Kimanda Constantin, mmoja mwa wachezaji beki hatari sana zamani.
Kimanda kwanza nampa jambo, namsalimia sana Kimanda Constantin, mchezaji mzuri sana.
Miaka yako aidha alikuwa mkubwa kwako.
Miaka yangu lakini kabisa kabisa
Generation yako hiyo. Lakini wewe ulikuwa mkubwa kidogo.
ndiyo kama kisu misema, lakini mchezaji mzuri sana Kimanda,
Nzuri sana. Achezea Simba Yanga.
chezea Simba.
Alicheza Simba, nisikia Watanzania wanamtapa sana Kimanda Constantin.
Simba. Ndiyo
Burundi waliwahi kuwa na wachezaji wazuri sana miaka za kale.
kabisa kabisa, Kimanda mchezaji mzuri sana.
Ndio.
Hii mambo ya
Alichezea Vitalo pekee. Vitalo ilimtoa wapi? Ilimtoa timu gani? Kwa kumbukumbu.
Vitalo imtoa kwa Kongo.
Ilimtoa Kongo.
Kongo, ndio.
Ndio. Na pia alichezea timu ya taifa huyu. Timu ya taifa ya Burundi, Inamba Murugamba.
Mchezaji mzuri sana, ndio.
Ndio. Tunatoka kwa Kimanda Constantin tunakwenda kwa Papa Nef Kaima, pasta huyu. Abarugira.
Huyu Abarugira huyu na yeye nitampa pongezi kuona amechangia sana.
Goalkeeper wako huyo.
Goli wangu huyu
Lakini nasikia alikuwa hatari sana golini.
tulikuwa tunamuita goli.
Ukifungisha goli anakuachia raji.
Tulikuwa tunamuita goli.
Hivi ni pasta.
Huyu ni kipa mzuri sana. Kipa wa taifa huyu.
Ndio.
Alicheza timu ya Inter.
Pekee Aiza na Inter sasa alicheza.
Ndio, alicheza timu ya Inter na akacheza na timu ya taifa.
Nakumbuka na mtoto pia anaitwa David Abarugira alikuwa anachezea timu ya taifa ya Burundi miaka inayokwisha, miaka 2008 na 9.
Ndio, ndio baba yake huyo.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nampongeza sana na kuona kuwa na yeye amechangia kitu kama hichi cha kukumbuka walejanti wa Burundi.
Ndio.
Nafurahishwa sana na hivi yeye ameshaingia, Mungu amemsaidia kaingia, amekuwa pastor.
Amekuwa pasta Ubelgiji.
Endelea bana Abarugira Nefu. Asante sana.
Naam, tunakwenda kwa mkubwa Sunga Jean Pierre. Nasikia jamaa yako sana ukipenzi.
Huyu Sunga Jean Pierre. Namuita ye mwenyewe unamjua kisi wanamuitaga. Kaima, Kaimani nani?
Kaima. Huyu ana jina lake huyu, tutizame.
Jean Pierre Sunga.
Sunga Jean, wanamuita mkubwa.
Americain.
Americain.
Na ndio.
Mzee wa fresher.
Sana sana. Huyu ni mchezaji wangu kabisa.
Alikuwa anacheza nambari ngapi Sunga?
Namba 4 Sunga. Sunga, mimi nakusifu sana kuona na wewe umechangia sana.
Mlikuwa mnacheza naye pale.
Ndio, tumecheza naye.
Wewe uko captain wake, mnasaidizana pale nyuma.
Ndio. Ndio.
Katika timu ya Inter FC.
Ya Inter FC.
Niandika historia sana kipindi hicho.
Sana sana. Sunga, na mimi nakufurahia sana kuona umechangia na wewe katika mchango wa kusaidia wa legend.
Ndio.
Mungu akubariki.
Ndio, tunakwenda ku mtu wa tisa, legend wa tisa ambaye ameweza kutoa mchango wake, Stopa Saleh, Texas, USA. Moja mwa wachezaji hatari sana, mabeki wa zamani wa Vitalo.
Huyo ni sifa yake, ndio ndio maana wanamuita stopa.
Miaka 80 na zaidi. Stopa.
Alikuwa na detente.
Moja hatari sana.
Sana sana. Mpira ya vichwa hivi.
Mtu ambao unakubali wewe.
Mimi namkubali stopa.
Huyo ni hatari sana.
Huyo na mimi nafurahishwa sana kuona amechangia sana. Stopa.
Sala Stopa Saleh.
Mungu akubariki, Mungu akusaidie uwe na imani kama hiyo.
Tunatoka kwa Stopa tunakwenda kwa nani?
sana.
Tunakwenda kwa Ale Dodi, Suisse, Geneve.
Ali
Huyu alichezea Prince Louis.
Ali alichezea Prince Louis. Na yeye anapenda sana wachezaji. Anapenda sana kusaidia watu, kusapoti sana.
Penda kusapoti sana wa legend.
Ale, Mungu akusaidie uwe na imani kama hiyo.
Ndio.
Uzidi kusaidia walejanti wa Burundi.
Tunatoka kwa Alain Zomwita Dodi tunakwenda kwa Debo Kitenge. Moja mwa wachezaji hatari sana.
Debo Kitenge.
Mtoto wa Bwiza huyu.
Ndio. Huyu
Au ni Jabe, ni Bwiza, ni Jabe, ni Nyakabiga. Ni Bwiza huyu.
Bwiza wa.
Mtoto wa Gaston.
Kwa hiyo
Mtoto wa Gaston Kitenge. Na alikuwa mchezaji wa kabumbu.
Kwa hiyo mimi
Ni familia ya soka hii. Nakumbuka hata ndugu yake alikuwa goalkeeper Eme Kitenge.
Basi kwa hiyo mimi namsifu sana Eme Kitenge, alichezea Vitalo, amechezea timu ya taifa, kenda South Africa, wanamjua amecheza kule.
Chezea Vitalo huyu.
Eme Kitenge nakusalimia sana. Debo nakusalimia sana, uzidi kuwa na imani ya kusaidia wenzako.
Tunatoka kwa Eme Kitenge tunakwenda kwa mchezaji wa 12 Juma Mossi Lo Diable, la favorite.
Juma Mossi.
Sikia hilo jina sasa. Jina hatari sana.
Captain wa timu ya taifa.
Captain wa timu ya taifa miaka mingi.
Huyu ana imani kubwa sana. Amechezea timu ya taifa ya Burundi.
Amewapa watu makazi, amewapa watu Ulaya. Juma Mossi Lo Diable.
Huyu Juma Mossi kacheza timu ya taifa, kacheza timu ya Vitalo, kachezea Gabon, amecheza Dubai, amecheza fasi nyingi sana.
Ndio. Amecheza Dubai, amecheza Qatar, amecheza klabu nyingi sana.
Kwa hiyo kaka Juma Mossi nakusalimia, uwe na imani kama hiyo na uzidi kuwa na imani ya kusaidia walejanti wa Burundi.
Nakumbuka mwaka 2002 aidha na 3 akileta gari takriban 30 akiwapa watu makazi na kuwatoa mushomeri. Juma Mossi Lo Diable.
Ndiyo.
Tunatoka kwa Juma Mossi tunakwenda kwa nani? Saidi Makasi.
Huyu mchezaji Saidi Makasi.
Shabani Mediateur Papio wa Inter FC.
Huyu mchezaji Tumecheza naye huyu na namsifu sana.
Nambari 10 huyu wa zamani wa Inter FC.
Mechi ya Inter na Vitalo ndio utamjua yeye ni nani.
Nani?
Huyo ndio alikuwa anawakomesha.
Alikuwa anawatetemesha Vitalo.
Mchezaji mzuri sana. Wa Vitalo wanamjua sana.
Wanamfahamu.
Basi kwa hiyo Saidi nakusalimia sana, uzidi kuwa na imani kama hiyo, usaidie wenzako wachezaji wa Burundi.
Ndio.
Wenyewe wajiwezi, wasaidie kimaisha.
Kabisa. Tunakwenda kwa mchezaji wa 14 ambao ameweza kusapoti hichi kitu cha Tubafashe, tuwasaidie ma legend ambao wana project lakini wanakosa watu ambao wataweza kuwasapoti ili wafikie kwenye malengo. Tunakwenda kwa Kibunda. Kibunda ni nani?
Kibunda ni mchezaji wa Vitalo, tena mchezaji mzuri, alikuwa anacheza kwa Alf.
Ndio.
Mchezaji mzuri na yeye yuko Yuko Amerika.
Amerika nafikiri.
Kibunda nakusalimia sana, mimi ni captain wako. Kwa hiyo na wewe uwe na imani.
Mzee unashangaa, ulikuwa unajua kama hayupo.
Kibunda namkumbuka, tuko pamoja Buyenzi mu Buyungiro, sikukuwa najua kalisha kwa Amerika. Salamu sana Kibunda.
Yupo, anakusikia na anakusikia vizuri sana.
Hao wote wananiona hapa wananijua. Sisi tuko wakaaji wa Bwiza, wana Usumbura na wana Usumbura.
Kabisa, wana Usumbura, watu ambao mmetafuta uhuru nyinyi
Tumetafuta uhuru hapa Bwiza. Na washukuru sana kwa kuona wana moyo na wa kusaidia watu wasiojiweza. Mungu awabariki sana.
kabisa. Ha, tunatoka
Kaka Kibunda, mimi nakusifu sana. Kwa hiyo na imani na wewe kuwa mmechangia. Asante sana.
Tunatoka kwa Kibunda, mchezaji wa 15 ambao ameweza kusapoti hii project ni Papa David Rukohoza. Ni nani huyu?
Papa David, nafikiri kama ni shabiki sana huyu.
Nafikiri ni shabiki huyu.
Kwa hiyo
Mungu pia amlipe kwa hichi kitu ambacho amechokifanya.
Mungu amlipe, Mungu amlipe kabisa, na imani mkubwa sana.
Ni kitu kikubwa sana.
Na kwa hiyo mimi nilikuwa napendelea kuambia wachezaji wengine wenyewe wako nje au wapenzi wa mpira wenyewe wako nje, mwenye ana uwezo wa kutaka support wa legend wa Burundi ajiunge na wengine, inaweza kuwa ni vizuri sana zaidi.
Amzidishie. Yule yote ambaye ana uwezo anataka kusapoti project hii. Ndio.
Mimi kama Captain Ali nafurahishwa na kitu chenye mmefanya. Mungu awabariki na Mungu awape chenye penye mmetoa kiongezeke.
Naam, Captain Ali tayari sasa tayari umewataja baadhi ya malegend. Hao ni malegend wote wakubwa ambao wameweza kucheza soka kubwa sana nchini Burundi miaka ya kale. Tutizame, tayari mmekuja mmemletea vifao Chui aidha Magumu. Tayari mmemletea vifao, anaanza kazi sasa rasmi, nafikiri siku ya kesho anaanza hapa barabara ya 10 Bwiza, barabara ya 10 sehemu ya Mambao pale, kupave pale. Ni kusefa, unapaita kusefa pale. Tayari sasa mmemletea vitu. Vitu hivi vimechukua pesa kiwango gani?
Mimi ninaweza nikasema kama zile mbao wamemnunulia mbao 100,
Takriban mbao 100.
mbao 100
Nafikiri ni meza 500 hizo.
wamemnunulia
Zimechukua pesa kiasi gani hizo?
800,000.
800,000. Kushukuruni sana.
Milioni moja.
Milioni 1 franga za Burundi.
Milioni moja, milioni moja. Ndiyo, milioni moja.
Naam, tunatoka hapo tunajielekeza sasa kwenye friji.
Tumejielekeza kwenye
Tumeona friji kubwa kabambe.
ndiyo. Na hiyo Fiji hiyo wameona kuwa wamsaidie ili awe anachuuza kidogo kidogo vinywaji.
Anauza vinywaji. Watu wakichoka wakija kuona vitu vyao, jua likali, wanachukua juice, wanamnunulia juice, wanamshorea pale.
Ndiyo, wao wanachukua juisi wananunulia na kila kitu. Ndiyo, na pako ya
Na juice hii friji imechukua pesa kiwango gani?
1,200,000.
1,200,000.
Ndiyo.
Ukichanga ile milioni ya mbaho inakuwa 2,200,000.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa, tunakwenda.
Ndiyo.
Tunakwenda vitu vingine pale, tunaona mmemnunulia vinywaji, misumari.
Tumekwenda katika sijui unaweza ukafungua pale kwa vitu vyote hapa vimechukua, labda nitizame nani, lakini pamebakia pesa kidogo za kulipa atelier.
Vimechukua pesa kiwango gani? Nafikiri atelier mmemlipia mwaka kama walimeli ani miezi kadhaa.
Hapana, tumelipa kule barabara ya mwezi mmoja, barabara ya tatu, na hapa tutalipa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Ndio. Ndio.
Na yangine hatujanunua kama misumeno ingine na vitu vingine.
Vitaongezeka.
Kawaida kabisa kabisa pesa ilikuwa kama milioni 4.
Milioni 4 na uchafu na zaidi.
Ndio, na uchafu zaidi.
Nafikiri siku zijazo tutakuja kumtembelea Chui tuone, je, kazi ameanza kama jinsi tulivyofanya kwa Walimeli.
Ndio.
Je, komande ziko vipi? Mimi nafikiri wa legend wengine, aidha mtu yoyote ambaye anafuatilia video hii, adrese ni nyepesi sana. Mnaweza kumletea kazi Chui akafanya kazi. Hapa kwa legend wa viongozi mbalimbali ambao wana uwezo, wanaweza kumpa kazi akawatengenezea madirisha, akawatengenezea milango ya kisasa, bana ile milango ya rejareja, milango ya kisasa, akawatengenezea vitu mbalimbali. Na mimi nafikiri kwa ni wakati mwafaka wa kuweza kuja kumsupport Legend Chui. Legend Chui kabisa amefanya mambo makubwa. Tutakuja kusikia historia yake na atuambie kipi ni nani Chui ni nani. Salamu alaikum Chui.
Salamu alaikum wazee wote mnanisikia hapo.
Legend huyu.
Njoo mimi Chui mwenyewe hapa nazungumza.
Lakini majina yako yote mawili ni nani ya kuzaliwa?
Nina majina mengi.
Kila fasi naenda jina linabadilika. Original jina langu ni Magumu Bisupya kwa jina la kimpira hii.
Magumu yale ambayo kwenye ID ulipewa na wazazi ni majina yapi?
Bisupya. Hizo hizo mbili naanzia Bisupya.
Magumu Bisupya.
Yeah.
Ah, jina likali hilo.
Likali ni la Kisimba hili.
Ulianza vipi soka?
La pili mimi nimeanza Mukade kaenda mu Prince Louis, Prince Louis ikakorogana.
Prince Louis ulicheza na wachezaji gani? Labda kuna yule ambaye anataka kufuatilia hapa.
Prince Louis ilikuwa bado ngaki mdogo mdogo ukifuatilia. Mwa tunaona tunapanda tukapanda mpaka ikakuwa kipe kubwa Prince Louis, tukapandishwa kucheza saa 10, saa 10 ikakorogana tena ikakuwa Etoile du Nil na Prince Louis. Baada
Kipindi hicho ulikuwa unacheza na wachezaji gani?
wengi wakina hata hawa wakina Dominique au tulikuwa tunakuta Miango Dominique.
Miambo.
Baada ya hapo Etoile du Nil tena ikakorogana, ikakuwa iko na bajwele lakini haina bamambre wa hela, ikabidi wajichange na Inter FC.
Ndio.
Baada ya Inter FC wakachagua wachezaji wenye wanao wanahitajika, tukacheza kapteni anaitwa Inter Star. Baada ya Inter Star hapo sasa ndio mtu akapanda lingine majina. Hiyo jina la Magumu la Masenge Senge mwanzio Mkade hizo zimetoka. Ndio maana nakwambia ina majina mengi. Wakati nachezea Mkade
Majina mengi. Kwa nini walikuwa wanakupa majina leo? Inaonekana ulikuwa mchezaji hatari sana uwanjani.
si unajua kitu na jina. Hata ukinunua nani kiatu lazima uangalie nani stika ya Adidas ama Nike.
Ulikuwa mshambuliaji?
Hapo nilikuwa mshambuliaji. Unaona Mkade penyewe nilikuwa naitwa Senge Senge. Mwanzo Kade. Saa 10 nikaitwa Sayo Chui na Chui sasa hakuna mtu alinipangaga, nijipangaga mimi mwenyewe na likavuma.
Ulijipanga mwenyewe likavuma hilo. Kwa nini Chui isiwi Simba?
Chui juu naona hapo nikupatia historia ya Chui kwa nini? Wakati Roger Milla sikumbuki kama wakati unakumbuka kwa navuma. Sasa tukienda kwa entraînement kila joueur anajiita ya mimi niko Roger Milla, nikasema ah, mwa wote mwajiita Roger Milla, acha mimi nijiite Chui.
Roger Milla. Chui.
Basi nikakamatia hapo.
Basi Chui likawa limeshika hapo.
Na baada ya kukamatia hapo tukapanda tukatumika katika Inter Star, tukatumika vile vinawezekana, tujitahidi kutumika kazi.
Inter Stars ulikuwa na wachezaji gani hapo?
Captain alikuwepo au wote wanasema wanefu, wasunga, wasaidi, wa Minko bien kama kawaida.
Wakina Sunga ndio. Nafikiri wanakukumbuka.
No. Basi baada ya hapo tukatoka mwinchi kufika Swaziland, nikacheza tena mwaka umoja kule walikuwa wanaita Dio Dlamini. No. Dlamini kama gise mganwa nikaupiga na epo na ndio kwa mwisho wa historia ya mpira wangu hapo.
Uliupiga mwingi, ukaupiga mwingi Burundi,
Nimeupiga kwa kuenea wa viungo Burundi nimeandikisha na Swaziland nikauchanga be.
ukaupiga mwingi Swaziland. Nafikiri bako wachezaji wengi wameenda Swaziland, wakina Jide Ngama, tuliona wakina Indele, kwa wachezaji wengi.
Tulikuwa kipe moya mimi Jile Ngama pamoja na Jamali.
Indele Gilbert, hao?
Indele alikuwa anacheza na Saidi mwitimu ilikuwa inaitwa Mbabane Swallows, sisi tulikuwa tunacheza Manzini Wanderers. Yeah.
Tayari sasa Magumu, hilo jina linachekesha sana.
Alichekesha.
Magumu aje tena? Kwa nini asiwi mepesi?
Gumu. Hata wewe unazaliwa unakutana haiko unajipanga jina, unakutana wazazi ndio wamekupangia. Na kisa cha Magumu nikikuelezea utaona walifanya kinyume juu. Gisi mimi nimezaliwa nilizaliwa kama mifalme hivi.
Kweli.
Yule mtu alikuwa ananitafuta kuanzia bado ningali tumboni kwa mama. Lakini
Anataka kufanyia kibaya.
Mungu akutaka sasa mama ajue kuona nimekawia, nimepiga miezi 11 siku 21 mtumbo la mamangu.
Acha nimpe Magumu huyu, jina la Magumu.
Je, ikabidi aseme okay, huyo mtu jua alikawia mtumbo langu mwe tumpatie ile jina. Lakini hilo jina mimi nalipenda sana, ni kama kupanga dunia. Maana hakuna dunia isiyokuwa na magumu.
Lakini Chui hakufanikiwa kuchezea timu ya taifa.
Ah, siwezi kufanikiwa. Sema ni kitu nilifanikiwa kucheza competition ya Gabon, no, mpaka kisi tunafika mu demi finale, na hiyo wakati Burundi
Ulikuwa timu ipi? Interstars.
Interstars
Na ulikuwa mshambuliaji. Ni wachezaji gani ambao walikuwa wanakusumbua mabeki kipindi hicho?
wakunisumbua walikuwa wengi, na mimi nilikuwa nasumbua walikuwa wengi. No.
Yaani na wewe ulikuwa unawasumbua sana.
Na mimi nilikuwa nawasumbua na walikuwa wananisumbua.
Yule ambaye mchezaji ulikuwa unaonea sana, unasema huyu nitapita kiurahisi ni nani?
Walikuwa wakumwaga hao. Juu ulikuwa unatumikisha tekniki mekaniki, nguvu humo humo na mekaniki humo humo, na kuamka vizuri, unafanya kitu watu wanakutangaza jina. Na no.
Changamoto ambazo ulipitia katika soka zilikuwa zipi?
Changamoto nipitia katika soka kubwa sitakufanya na sahau ni match tulikuwa tunacheza ya Dynamic na Inter_Star. Hiyo wakati Dynamic kweli panda kabisa kuzidi hata mwezi.
Ilikuwa juu zaidi.
Maana ingetupiga hapo sawa, Dynamic ingepita.
Ndiyo.
Sisi tukiwapiga sisi tunapita.
Basi tulikuwa ku benchi na wakina Michele wa nani. Na goli la kwanza nafikiri ilifungua captain. Captain wangu kweli, machi ya Dynamic.
Ndio.
La pili ikapiga mimi hiyo goli, sitakufa na sahau na sitakufa na sahau maisha yangu.
Hautakufa unasahau maishani mwako.
Niza kumwaga hata nikikangisabia kwa maswazani zilikuwa napiga goli zilikuwa za kuenea za viungo. Na nimefurahi sana.
Mabeki au kunaambia mabeki ambao walikuwa wanakusumbua. Bi maana leo kuna baadhi ya malegend na waulizaga wanaambia Captain Ali bana alikuwa na akili nyingi sana kule nyuma. Ulikuwa huwezi kupita. Wewe mabeki ambao walikuwa wanakusumbua ni mabeki wapi?
Kwa akili zilikuwa mabeki wa kunisumbua mimi sitasema pakuwa beki kuna nisumbua kwa sana. Ukikia nikiwahi kukupita kuniambua labda itakuwa na utumikisha kunikogota ama kuniawa ama kuniangusha. Nilikuwa napita na kuna zilikuwa zinanizibi. Maana sikuwa na mtu fulani nikimuona nimuogope ama nikimuona nijue huyu kidogo sawa, naweza nikakwambia kuna mchezaji anaitwa Janvier. Na huyo ndio alikuwa mchezaji kabisa wa maisha yangu, nilionaga alikuwa anacheza Union Sporting, lakini mwisho kucheza pamoja na Inter Star.
Alikuwa anachezea timu ipi huyo?
Huyo nilikuwa nikikimbiza wengine wa defense, nikishawaacha wanapumzika, lakini yeye alikuwa anakufuata mpaka kumnamalizia.
Alikuwa anakufuata mpaka kule golini.
Unajua kitu huwezi kusahau cha kiko mroho yako.
Na tayari sasa malegend ambao takriban 15 wako nje ya nchi wameweza kusapoti kuletea vifaa vya kazi. Labda maskini, una familia, unahitaji familia, ulikuwa unahitaji kazi, ufanye kazi ili uweze kujiendeleza, ulikuwa na project lakini unakosa mtu ambaye utaweza kumuonesha hiyo project ili aweze kuwekeza pesa. Umeipokelea vipi msaada wa hawa ma legend wenzako ambao mmecheza zamani?
Nashukuru sana kwanza, nawapa hongera na Mungu awazidishie sana tena sana kwa imani yao iko moyoni kwao. Nashukuru tena sana tena sana kabisa kabisa. Kuna mtu kwake unakutana hata analala njaa, lakini anaamua kujua kuchangia, kusaidia watu, anatia kutoa mfukoni, anatia. No, Mungu awazidishie na hapo kwa zilitoka aparudisha hata mara 5 mara 10 na no, ajili gani wanafanya kitu chenye kiko muroho hapa, hawafai kitu cha kupiga piga.
Ndio, ndio. Tuwaite matajiri wa roho, si wa pesa.
Matajiri wa roho, no.
Bi maana kutoa ni roho, si utajiri.
Ni roho no. Na wazidi kuambia na wengine wasio wavivu. Hii kazi inaweza usilipe hapa duniani, utalipa hata mbinguni. Juu wema uozi.
Ndio, ndio.
Wanasaidia hivyo, wewe wanafikiri kama wanasaidia labda anajiona hivi sio yeye. Malipo yake yeye kuna sasa siyaone, ile familia yake kuna mwingine atayaona. No, ni ile nafasi unaweza kwenda sehemu wanatafuta wafanyakazi, wanatafuta watu 10, wanatoa na watu 10, wanatoa umoja, sio ule, sio wakitoa umoja wake wanajifikiri sasa huyu wanamkamataje?
Ndio.
Kumbe ni ile kizuri chenye wewe ulifanya kwa kusaidia sisi barani wachezaji wa Burundi.
Ndio.
Unaona, haitapitia kwako, itapitia hata kwa ndugu yako. Yeah.
Na watu ambao wanataka kujua Chuwi na watoto na familia.
Mimi nina familia, watoto nao wawili tu. Wawili.
Watoto wawili na mke.
Na mke sijaoa, lakini tungali tunaendesha naye kipole pole.
Kwa kumalizia unawaambia nini?
Mimi nawapatia pongera sana kwa imani, kwa roho yao ya imani. Sina cha kusema niweze kurudisha, lakini nashukuru sana kwa haya walifanya. Nitumia vitu najua vinaniongezea na mimi nguvu kwa kurudia nyumbani tena. Najua nikifanya kazi sina mambo ya kusema ni babaike na mambo ya kutafuta mbao ama kutafuta kolo, kila kitu walinitimizia. Na hongera sana kubwa kwao, na Mungu awasaidie, awasaidie tena sana kwa kuona mambo wameipe.
Na mpe microphone mzee hapa tumsikilize na yeye. Kwema.
Tunashukuru.
Na wewe ulikuwa unafuatilia hawa ma legend 15 ambao waliweza kusupport hichi kitu.
Nawashukuru sana wana Usumbura, wale ni watu tulizaliwa nao hapa wa Bwiza, tukakomana nao.
Wana Usumbura. Na watu majina yako watu wanataka kufahamu ni nani, we ni nani?
Mimi jina yangu niko Piero, Sirno ya zamani
Miaka mingi unafanya hii kazi ya kutengeneza vitanda, viti, milango, madirisha.
miaka mingi sana, nilianza 1978
1978, mwaka 1978.
mpaka hivi niko mwa hii kazi, na nashukuru wale walitoka nje kwa kukumbuka wengine walicheza nao kabumbu, kwa kukumbuka wengine walicheza nao kabumbu kwa kuwasaidia.
Ndio.
Mungu awabariki. Juu sisi watoto wa Bwiza tuna mapenzi na watoto wa Buyenzi tuna wapenzi, tuna kitu kimoya, tuko watu wa moya.
Ndio. Ni wote ni wamoja.
Mungu awabariki, azidi kuwazidishia. Na msifu tena sana Mukuna Mwenyewe alikumbuka hata bamenizie, namuona hata kwa kuongeza, kwa kuongea ni mtu wa busara, na yeye ni menizie mwenzetu.
Mm. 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 Mm.
Mungu ni menizie alitukumbuka kwa kumkumbuka Chui.
Mukuna kumbe ni menuisier amewakumbuka. Lakini ni wengi 15 wote, si Mukuna tu mwenyewe.
Sio Mukuna tu, unaona yeye alichokoza kule, kuna wengine na wale wote
Alicho wakumjua, unaweza kutana yeye ndo alitoa hiyo project bana, hujui hiyo idea bana.
na wale wote walisaidizana. Mungu awabariki, awapatie maisha marefu, malipo ni kule kwa Mwenyezi Mungu, awapatie kizazi chao kiwe kizuri na yebo afya mzuri na miaka ya kutosha.
Kabisa kabisa. Amina, amina. Amina. Amina, amina. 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 Mpe kapteni tumalizie mali.
Mimi neno la mwisho naweza nikazungumzia kama gisi kaka amezungumza.
Ndio.
Nawashukuru sana wale legend wa wenyewe wako nje.
Ndio.
Nawashukuru sana kwa mambo yenyewe wametufanyia au mambo wako wanafanya.
Ndio. Ndio.
Naomba wazidishe pako legend wengi wa Burundi wanaweza wakasaidiwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi sina la kusema, nafurahishwa na kitu kama hichi chenye wamemsaidia Chui.
Mm. Mm. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nawapongeza.
Mm. Ndio, ndio.
Asante sana, asante sana wa legend.
Naam, ni hivyo sasa tunahitimisha interview yetu siku ya leo. Ni Legend Ali alikuwa akiwaletea kabisa, akimja kabisa, akija kumletea vitu vifao huyu Magumu, aidha Chui, mchezaji wa zamani wa Inter Star, akimletea ni vitu ambavyo ameweza kutumwa na malegend ambao wako nje, ni kwamba yeye ndio mwakilishi wao hapa Burundi. Mimi na nyinyi tukutane tena kwenye kipindi kingine cha Tuwasaidie Malegend. Nafikiri the next ni nani, ni legend gani ambaye anaenda kufuatia baada ya Walimeli na Chui Magumu, ni nani ambaye anaenda kufuatilia? Mimi na wewe tukutane tena na kutakia siku njema, aidha usiku mnono. Mimi na wewe siku nyingine.